Baada ya kutamatisha vikao vya mahakama kusikiliza pande husika katika kesi za kupinga uchaguzi wa urais wa mwezi uliopita siku ya Alhamisi, majaji sita wa mahakama ya juu wamekuwa katika harakati ya kuandika maamuzi yao, duru zikiarifu kuwa tayari wamekubaliana hoja kuu za kuangazia katika kuandika maamuzi. Kila jaji akihitajika kuandika msimamo wake kuhusu masuala yaliyoibuka mahakamani kabla ya kukutana hapo kesho kubadilishana mawazo na kuamua jinsi ya kuwasilisha uamuzi kwa taifa. Jaji Mkuu David Maraga leo akihudhuria ibada katika kanisa la Adventista la Nairobi Central akionekana mchangamfu. Jaji Maraga akifichua kuwa wangali katika harakati za kufanya uamuzi licha ya kuwa muda unayoyoma.
We'll burn the midnight oil and deliver the judgment on Monday at about 11. You're still writing it? Yeah.
Wanapoandika uamuzi wao, masuala makuu atakayohitajika kutoa jibu ni iwapo tume ya IEBC ilifaa kuandaa uteuzi wa wagombeaji katika marudio ya kura ya urais kama alivyokiri mlalamishi Harun Mwau. Lingine likiwa iwapo uchaguzi wa urais utakuwa umezingatia sheria licha ya kuwa maeneo bunge 25 ya kushiriki uchaguzi kutokana na utovu wa usalama ulioshuhudiwa katika maeneo ya Nyanza. Suala la tatu likiwa iwapo hatua ya Raila Odinga kujiondoa kutoka kwenye kinyang'anyiro hicho kulikuwa na athari yoyote katika mchakato wa uchaguzi na kama ingefaa IEBC kuanzisha mchakato huo upya. Ikiwa majaji hao wataamua kwa wingi wa kura kutupilia mbali kesi za walalamishi, basi Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto wataapishwa kwa muhula wa pili tarehe 28 mwezi huu. Wakiamua kubatilisha uchaguzi huo, basi lazima taifa lirejee uchaguzini kufikia tarehe 19 Januari mwaka ujao. Sam Gituku, Nipashe Wikendi.